Hello guys, huyu ni Tom Roberto na nimekuja tena kulingana tu na update nimeona video ya Mato na Karo, kweli wamejawa na jazba. Mi mwenyewe nikapigwa na butwa kwa kusikia ya kwamba Karo bado anasisitiza ati atalipiza kisasi. Kwa kweli hilo jambo halijanifurahisha, limenitia wasiwasi sana. Mato pia wewe kweli umeingilia hii story tena, ati unataka ati pia wewe tena ati tusikutane, ati sijui kifo. Mato please, sasa mbona munaweka combination energy, mnataka kuniangamiza na mimi nilikuwa napigania tu haki yangu ya pesa. Sawa basi, hata nimeachana na hizo pesa Karo, basi usinifati, nimeachana na hizo pesa na nimekuachia hata huyo Mato basi. Kama ni hivyo basi, iwapo kama unataka kulipiza please niachie tu amani yangu, niendelee na maisha yangu. Mimi hata nilikuwa nataka kuwa tu niache nikuwe msanii. Mimi natamani kuwa rapper, nataka kwenda kwa studio nitoe ngoma. Please hata kama ni magoti basi Karo nimewapigia magoti mnisamee, na sitarudia tena. Hiyo neno ya kuwapeleka kwa mganga tafadhali sitarudia tena. Muachane tu na mimi, niendelee na maisha yangu, niende kwa studio nitoe muziki, niendelee na maisha yangu tu, nikuwe na perform kwa shows. Please tu Karo, Karo please, please. Please Karo na Mato msiniangamize kweli. Sijalala jana yote, sijalala, sijakuwa na amani. Mato, najua uli nini, umeumia. Please enda tu kwa hospitali utashughulikiwa na mambo itakuwa sawa. Karo, please ambia babu yako please. Asinifanyie hivyo tafadhali. Ninajua babu yako ni mzito. Kweli alishinda nguvu za mganga wangu. Mimi hata nimeamua tu kuomba msamaha. Karo please. Please, sitaki kitu mbaya nifanyikie please. Nimepiga magoti please. Kwa niaba ya wakosaji wote wamai kukosea. Afande, ongelesha Karo tafadhali. Karo amewaka moto. Anasema lazima mimi nikione. Mato nimemjaribu kumwongelesha lakini anaona ni kama hata hataki kuchukua simu zangu Mato. Mato please pia wewe unisamee. Karo nisamee. Afande please. Kuzo ongelesha nani? Si yetu maneno yetu tulimalizana Kuzo. Ongelesha Karo na Mato hata ikiwezekana, najua mjae ongea na Mato lakini msigombane. Ambia yeye wasinipeleke kwa mganga mimi. Mimi bado ni kijana mdogo, bado najitafuta. Acha tu niingie kwa usanii na nione vile itakuwa. Asanteni, sina hata ya kusema. Asante.